Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady design kama leo hii tena ameonekana kuwasha moto, au sio?
Unajua mimi nimekuja kugundua Zari hawashi moto, ila wanaowasha moto ni hawa wa mashabiki zake, ma followers wake ambao wanampenda, yani wale wapenzi kindakindaki.
Lakini kwenye hao ma followers yao sasa kuna watu ambao hawana mapenzi ya dhati, unajua?
Yeah, Wanajaribu
So wanakuwa wanamchokonoa kwa tu maneno ambato Zari unakuta anafunguka vitu ambavyo ni vya kuumiza zaidi.
Sasa yani unajua yeye anaweza, kwa mfano juzi tuliona alipost tu kitu cha kawaida na akaandika baadhi tu ya maneno mafupi, lakini kwenye comments watu ndo wakaonekana comment vitu na wanampongeza hicho kifanya kile, na yeye akafunguka tena. Leo hii tena tutakuja kuona tena kafanya kitu kile, the same thing, yani kapost picha afu akaandika baadhi ya maneno afu watu wakafunguka tena mambo mengine, umeona?
Kwa hiyo anakuwa anapost tu alafu anasikilizia.
Alafu unajua sasa karibia wiki moja si imepita sasa, yani toka issue itoke wiki moja imeshafika.
Yeah, imeshafika ya.
Unaona? Kutoka kama ni wiki nzima, yani watu wanakuwa tu wanamshtua Zari, yani anakuwa na yeye anafunguka, yani akimshtua tu kidogo na yeye anafunguka anaongea yake, umeona? Lakini wakubwa sana ambao wanasababisha ni haya mambo yaendelee ni wao mashabiki zake ambao wanampenda Zari kindakindaki, wanaitwa mashabiki, umeona? Kwa hiyo bana Zari hana tatizo, ila tu ni hawa wapenzi wafuatiliaji.
Sasa naona hapa leo bwana ameposti picha akiwa ofisini kwake pale, alafu akasema kwamba shout out to all the people living in confidence and not fear. Unaona kwamba anasema kwamba shout out kwa wale wote ambao wanaishi katika kujiamini au wanaishi kwa kujiamini, unajua zile, na sio kwa uoga, alafu akaweka nguvu, yani ile Yes, alafu akaweka hashtag ya stay strong.
Na sio kwa Stay strong.
Unaona, kwa ni kitu ambacho yeye ameweza kuandika tu na akasema kwamba hongereni sana kwa wale watu ambao wanaishi kwa kujiamini, unaona, na sio kwa uoga. Kwa design kama kwanza hii ujumbe tu wenyewe unatatanisha. Ukiangalia tu ujumbe wenyewe unatatanisha. Anasema hongereni kwa wale ambao mnaishi kwa kujiamini na sio kwa uoga. Maana yake ni kwamba labda yeye baada ya kuona kwamba Watanzania walio wengi wanamwataki wale wambea wale. Wanamwataki kila siku, anamzungumzia vibaya na nini, so akaamua ku become confident, unaona, na kuattack. So anasema shout out to other people living in confidence, unaona, and not fear.
Not fear.
Sasa wa kwanza baada ya pale kuandika vile, si unajua tena maana yake ni kama vile ametoa sasa ametoa uhuru kwa watu kuweza kudondosha maoni yao.
Kwa maoni.
Na tunajua Instagram waga kuna uhuru wa kila mmoja kuweka oni lako, unaona, na oni lako ambaye ameposti ile post ataona, unaona, na vile vile wewe pia watu wengine pia wataona. So wa kwanza huyu hapa anasema kwamba Madam Boss mpendwa wetu, usibishane na wajinga. Anasema utakuwa tu unaharibu muda wako, na anasema kwamba just leave them alone. Unaona kwamba waache tu waendelee na maisha yao, unaona. Zari the Boss Lady hapa akaja akasema kwamba unajua muda mwingine au saa zingine sio kubishana, ila ni kuwafundisha swala moja tu ama mbili. Wasiposhika adabu, adabu itawashika. Unaona? Anasema kwamba unajua muda mwingine mimi sipendagi kubishana na sifanyi vitu kwa kubishana, Lakini nataka niwafundisha swala moja tu au mbili.
Kubishana.
Unaona, anasema kwamba wasiposhika adabu, adabu lazima itawashika.
Kwa
Unaweza kuona majibu kama hayo.
Zari ameshaona ameshinda.
Hapo kashashinda bwana.
Kashashinda na anaendelea comment yani kwa kujiamini kwamba ushindi tayari.
Ushindi tayari.
Kombe lipo ndani. Ni hatari sana.
Unaona, naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja kumsupport, anasema kabisa mama umepatia. Kuna mwingine anasema kwamba watu wapewe vidonge shosti wangu. Wanasema kwamba watu wapewe vidonge shosti wangu. Asiyekupenda atoke kwenye page yetu. Kuna mwingine anasema kwamba nakupenda, ana unajielewa sana na kujikubali. Mmoja tu unachafua mitandao zaidi ya wiki. Penda sana Zarina Hassan. Kwamba huyu hapa anasema anampenda na kwa sababu anajikubali. Anatoa kitu kimoja tu anachafua mitandao wiki nzima, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba endelea kuchafua roho zao, wakomeshe na kupenda sana mie kufa. Kuna mwingine anasema kwamba na wewe kwenda huko unajifanya unamjua Zari, basi kawe au sigelo kwake, maana mishobo kibao. Unaona hawa naona ni wale wapinzani wale. Kuna mwingine hapa naona ameandika ujumbe mrefu kweli. Anasema kwamba Mama T umewashikisha adabu na anasema kwamba na umewafundisha sana, ila hao walioshindikana na mitume ndo hao. I really love you so much. Ila waache wahangaike na kichapo kimoja tu, watapita wakiropoka kwa mwezi mzima, maana kama wamekunywa maji ya chooni.
Lakini Mama T umenichambia mpaka nimejiuliza, hivi Mama T Kiswahili kama hiki ikajifunzia wapi? Anasema kwamba we hadi nimeona raha walai, watakoma tu mwaka huu, hasa yule ambaye anajifanya mdomo juu. Walai ningekuwepo Bongo, ningempa kipigo cha mbwa koko au angeama mji kabisa huyo bila kubisha. Mimi ni mtoto wa mjini, muulize Bibi Tifa, ananijua vizuri tu, atakwambia habari zangu. Watoto wa Kariakoo tukisema tunamfungisha mti, tunamfungia mtu kazi atajuta mwenyewe. Basi huyo mdomo juu angehama Dar es Salaam kabisa, yeye na huyo anayemfundisha wangejuta. Timzali waga hatutaki upuuzi muda mwingine.
Yaani mimi sijamuelewa, unajua si anajipendekeza kwa Zari au ni kweli? Unajua kwa mfano basi ndo angekuwepo Dar es Salaam akamfuata Karima Story, hayupo Bongo na angekuwepo, maanake alikuwa anamuongea Zari ambaye ni Karima Story mwenyewe, angejuta.
Maanake anasema kwamba yeye haipo Bongo.
Umeona, maanake angeenda kumpiga.
Angejuta.
Hivi kweli unaweza kaamka tu, yani hujui ugomvi umeanzia wapi, unaenda kisha kisa wewe ni timu fulani ukampiga mtu, inawezekana kweli?
Hamna.
Huo ni upuzi wa hali ya juu. Kwa hiyo hapa
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi nakupenda sana na nilikuwa nakupenda sana, lakini baada ya kuwaita watoto vitoto, design kama ulikosea sana, kwa sababu watoto ni hawana makosa, ungewataki wale ambao ni watu wazima tu. Unaona?
Okay.
Namuona hapa Zari akaja akamjibu kwamba hata Yesu Kristo alipokuwa akifanya miujiza yake kuna watu ambao hawakumwamini vile vile. Lakini pia mbili, wewe unajua upande mmoja tu wa stori, haujui ni wapi ambapo imeanzia. Anasema lakini vile vile waga siishi kwa kupendwa.
Yeah, okay.
Unaona, yeye kwa umpende usimpende, yeye wewe
Pende, yani umpunguzie kitu chochote wala umuongezee kitu chochote.
Kwa anasema kwamba mimi nilikuwa nakupenda, lakini baada ya kuwatukana watoto bwana umekosea. Lakini anasema kwamba hata Yesu alipokuwa akifanya miujiza alikuwa apendwi na watu wote. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo ni kweli kabisa mama, lakini wapi ambapo unaenda? Akasema kwamba mimi siendi sehemu yoyote, niko hapa tu kwenye dikota zangu za ofisi Pretoria huko South Africa.
Okay.
Unaona design kama alivyokaa hivyo, watu wakaonekana design kama inaonyesha kwamba ameenda sijui kwenye ndege sijui wapi.
Picha inaonekana kama vile ipo, yeah, kweli kama vile ndege fulani nini, eh?
Anasafiri. Lakini ndio hivyo, yuko kwenye nyumba.
Lakini ni nyumba
So msichanganyikiwe.
headquarter yake anakwambia.
Unaona? Sasa hapa naona bwana comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno. Anasema wewe ndo mama lao. Kuna mwingine anasema kwamba adabu itawashika. I love you Zarina Hassani. Kuna mwingine anasema kwamba kabisa tunakuelewa sana mama. Kuna mwingine anasema kwamba kweli kabisa wape wakome huko, uwafundishe vyenye wanatakiwa kujua. Mtu anatakiwa kuishi anavyotaka yeye, si wanavyotaka wao. Kiukweli ulinifurahisha sana sana mno. Yaani uliwanyamazia miaka mingi sana. Na walisema miaka mingi sana. Na ulikaa kimya miaka mingi sana, lakini kwa sasa hivi umewajibu siku moja tu wanaanza kueweseka. Ni kweli bwana, Zari amewajibu one day tu.
Yeah, nakwambia nimevumilia mambo mengi sana kwa miaka mingi mnanitukana. Ya, mashabiki tu, lakini Zari naye kama issue kwa ameshatulia. Unafikiri kama watu singekuwa na comment mambo kama Zari singekuwa hata najibu, umeona?
Kweli kweli.
Lakini bado anakuwa anakumbushia kile kitu ambacho kimeshapita. Zari amepost kitu kingine, sawa ni ujumbe fulani ambao anakuwa na utata fulani, watu wakuja na comment wakiwa wanahusisha kwenye tukio ambalo limeshatoka, limeshapita. Kwa hiyo Zari naye anaunganisha mle mle.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake issue inakuwa kama vile bado ipo.
Yeah.
Zari kama vile yani bado anajimwamba fai sasa, ni kuonekana yani yeye bado ameshashinda na kushinda.
Yeye ndo yeye.
Yeye ndo yeye, lakini bado hawanyamazia hata asio anawajibu comments, yani ili lipite tu inalo, unajua. Sasa kila siku akiwa analiongelea maana yake haitaisha hivi karibuni.
Kweli.
Yeah.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.